Katika kuboresha huduma kwa wananchi wa manispaa ya Ubungo, mkuu wa wilaya ya Ubungo Robert Msando amezindua kliniki ya mapato na urasimishaji wa biashara kwenye kata ya Manzese Tip Top jijini Dar es Salaam na kuwahimiza wananchi kufika katika eneo hilo kupata huduma mbalimbali kutoka kwa maafisa wa manispaa hiyo.
Leo nimekuja kuzindua kliniki ya mapato na urasimishaji wa biashara katika wilaya yetu ya Ubungo. Kliniki ya urasimishaji biashara na mapato kwenye wilaya yetu, lengo lake ni kupeleka huduma kwa wananchi, kuwapunguzia gharama na muda ya kufika kwenye ofisi zetu za halmashauri na ofisi ya mkuu wa wilaya kufata huduma hizi. Kama mnavyofahamu, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ubungo pamoja na halmashauri tuko kata ya Kwembe Luguruni. Sasa kwa mwananchi wa Manzese kutoka hapa kwenda mpaka Kwembe kufata huduma sio jambo rahisi, kwa sababu kwanza kuna nauli ya kulipa, pili kuna gharama ya kufika kule ya kwenda kusubiri kupata huduma. Na Manzese ni mojawapo ya kata zetu kubwa zinazotupatia mapato kwa ajili ya maendeleo yetu. Kwa nilichoamua na kuelekeza pamoja na naibu meya na kaimu mkurugenzi, tuje Manzese tuweke kambi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi ili kuwapunguzia gharama na muda, lakini pia iwe ni sehemu ya kutoa elimu kuhusu biashara na ukusanyaji wa mapato na taratibu nyingine za kiserikali. Sio wananchi wote ambao hawana leseni za biashara, sio wananchi wote ambao hawafuati taratibu za ujenzi kwa kutokuwa na vibali vya ujenzi ni wakaidi. Hapana, ni mifumo ya ufikishaji wa huduma pia inachangia kwenye kuleta changamoto hizi. Wako vijana wa bodaboda hapa, sio kwamba hawataki kuwa na leseni. Hakuna bodaboda mwenda wazimu ambaye hajui kwamba nikipata ajali kama sina leseni siwezi kulipwa na bima, hayupo. Lakini ili apate leseni ya kuendesha bodaboda lazima awe na cheti cha kuzaliwa. Ili awe na cheti cha kuzaliwa lazima alipe 20,000 aende Luguruni. Kwa kuna 20,000 ya cheti cha kuzaliwa, kuna mafuta ya kwenda Luguruni, kuna muda wa kwenda kusubiri apate cheti. Akishakosa cheti cha kuzaliwa hapati NIDA. NIDA ofisi iko kwa mkuu wa wilaya Kwembe, aende akasubiri, achukuliwe alama za vidole, achukuliwe picha, asubiri apate NIDA. Hiyo bodaboda ataendesha saa ngapi? Hilo rejesho la bodaboda yake atapeleka saa ngapi? Ndio maana leo nimeanza kufanya kazi katika kata ya Manzese. Huduma ya RITA ipatikane hapa, huduma ya NIDA ipatikane hapa, huduma ya leseni ya kuendesha pikipiki, leseni ya biashara na leseni nyinginezo ipatikane hapa. Kama kuna mifumo ambayo haiwezi kuhamishika, basi zile taarifa zitachukuliwa, twende tukazichakate kule, baadaye mwananchi aletewe matokeo ya kile tulichokifanya. Kwa hiyo nitoe tangazo rasmi na rai kwa wananchi wote wa kata ya Manzese kwamba ofisi ya mkuu wa wilaya siku ya leo na siku nyinginezo mpaka tutakapokuwa tumejiridhisha tumefanya kazi tunayo iliyotuleta hapa itakuwepo hapa. Kwa mimi nimeamkia hapa, nitakuwepo hapa mpaka saa 9:30. Pamoja na haya mengine ya biashara kurasimisha na mapato, nitaendelea kusikiliza wananchi na kuwahudumia kutokea hapa.
Kulikuwa kuna malengo kadhaa tu. Lengo miongoni mwa malengo ni kufikisha huduma kwa wananchi, na kama mnavyojua kazi ya halmashauri ni wa kuwahudumia wananchi.
RITA, NIDA, unaomba
Kwa hiyo hii ni sehemu ya kazi yetu, tumekuja kuwahudumia wananchi katika vitengo mbalimbali.
pesa.
Wananchi asiende mbali, lakini pia sababu nyingine ni kupunguza usumbufu kwa mwananchi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini vile vile ni katika kuongeza ama kuboresha ufanisi wa ukusanyaji wa mapato.
Yes. Kwa barua za utambulisho na huduma nyinginezo zote zinazohitajika hapa. Kama hauna cheti cha kuzaliwa, wewe pamoja na mtoto wako kuanzia mwenye miezi 0,
Haya ndio malengo makuu, kwa sababu tunaendelea kuambia wananchi na wafanyabiashara ya kwamba tozo unaokuwa unalipa, ushuru utakokuwa unalipa, ndio ile shilingi inarudi kwa ajili ya miradi ya maendeleo.
RITA huu hapa. Sio unakaa hapa huna cheti cha kuzaliwa.
Tunahitaji vituo vya afya, tunahitaji barabara.
Kwa hiyo anza kupata huduma, utaelezwa nini kinahitajika.
Hayo yote yanatokana na mapato ambayo tunaendelea kuyakusanya kama halmashauri ya manispaa ya Ubungo.
Kama hauna NIDA, NIDA yuko hapa, anza kupata huduma.
Kwa hiyo mtaona leo tumekuja kurudisha huduma kwa wananchi.
Kwa jina naitwa Rehema James Marwa. Kwa upande wetu ofisi ya idara ya biashara, viwanda na uwekezaji, lengo kuu ni kusogeza huduma kwa wananchi, lakini pia kurahisisha upatikanaji wa vibali vinavyopatikana katika Halmashauri yetu. Na kwa upande wetu sisi idara ya biashara, viwanda na uwekezaji, tutakuwa tunatoa leseni za biashara, leseni za vileo, vibali vya bodaboda na bajaji. Na kwa wale ambao hawana leseni watakatiwa leseni mpya, na kwa wale ambao leseni zao zimeisha watatakiwa kuisha. Na vitu tu ambavyo vitakuwa vinahitajika ni NIDA na TIN namba na mkataba wa pango.
Kwa kliniki hii tuliokuwa nao tukiwa na wataalamu wengi kutoka BASATA, NIDA, TRA, RITA, wote hawa ni wataalamu wanaorahisisha kupata leseni ya biashara kwa urahisi, kuweza kupata tini ya biashara kwa urahisi. Kwa hiyo tunaomba wananchi wasogee ili waweze kupata huduma hapa hapa moja kwa moja na kuweza kutimiza yale ambayo walikuwa wanayafuatia kwa muda mrefu, lakini itawasaidia pia kupunguza gharama. Na tunaomba wawahi siku hizi 5 za awali ambazo tutafanya zoezi hili hapa kabla hatujasogea kwenye eneo jingine, kwa sababu tutakuwa tunazunguka, tunatoka hapa tukienda Sinza, tukienda Goba, baadaye tutarudi tena hapa. Lakini najua mzunguko, tukishazunguka tukiwaachia wenzetu wa kanda, baadaye itakuwa ni muda mrefu kidogo, inaweza ikaongezea gharama tukiondoka hapa. Kwa hiyo tunaomba wawahi kabisa ili waondoe gharama ambazo wangeweza kuziingia kwenye kufuata huduma.